Ni Meresha Owiti. Wiki chache tu baada ya mwanaharakati Boniface Mwangi kutekwa nyara na kudhulumiwa nchini Tanzania, mwanaharakati mwingine raia wa Kenya Mwambili Mwagodi ameripotiwa kutoweka kwa njia tatanishi asijulikane aliko baada ya kudaiwa kutekwa nyara jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Kwa mujibu wa familia yake, wanahofia kwamba kutoweka kwake huenda kumechochewa na msimamo wake dhidi ya utawala wa uongozi nchini Kenya na vilevile semi zake katika mitandao ya kijamii. Na kama anavyoarifu Gloria Milimu, Mwagodi alionekana mwisho Jumatano wiki hii.
Majonzi na huzuni, familia nyingine tena ikililia haki kufuatia kutoweka kwa mpendwa wao nchini Tanzania. Familia ya mwanaharakati Mwambili Mwagodi ikisalia kuwa na maswali chungu nzima kuhusu aliko na iwapo yu hai baada ya kudaiwa kutekwa nyara na watu wasiojulikana katika eneo la Kigamboni jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Kwa mujibu wa dadake Isabella Kituri, Mwambili ambaye anafanya kazi katika mojawapo ya hoteli nchini humo hajabainika aliko hadi kufikia sasa tangu kufunga safari ya kuelekea katika soko la Cheka Jumatano akiwa pamoja na dereva wake.
Hali hiyo imetutia hofu kwa sababu tena baadaye leo asubuhi wakapata taarifa, waliweza kupata mwenye bodaboda ambaye alimbeba mwendo wa saa 2 usiku hivi Wednesday, ambaye alisema walikutana na gari lililowazuia na wakampatia hela zake, wakamwambia nenda na usitazame nyuma, na hapo ndio mwisho Mwambili alionekana.
Anasema kwamba anahofia huenda kutoweka kwake kumechochewa na msimamo wake mkali kuhusu masuala ya utawala mbaya humu nchini.
Alimishwe tu kwa kituo cha polisi, kwa mahakama, tujue kosa lake. Kama kuna sheria za kuchukuliwa, hatua za kisheria kuchukuliwa zichukuliwe. Lakini masuala ya watoto kupotea tu na hatujui waliko si salama, sio njia kwa serikali ya Kenya na hata Tanzania pale walipopotea.
Mwambili amekuwa mmojawapo wa wakosoaji wakuu wa serikali haswa ikija kwenye masuala ya siasa na dini na vilevile mchango wake kwenye maandamano ya kizazi cha Gen Z nchini Kenya.
East African legislative members to look at the growing trend of abductions, of extrajudicial executions, degrading and inhuman treatments of citizens in various parts of East Africa.
Kabla ya kutoweka kwake, inadaiwa kwamba Mwambili pamoja na familia yake walikuwa wamepokea vitisho mara kadhaa kuhusiana na semi zake mitandaoni, jambo ambalo mashirika ya kutetea haki za kibinadamu yanasema kwamba imekuwa mtindo haswa katika ukanda wa Afrika Mashariki.
We are seeing the regime now pursuing individuals who are critics of the government even outside the Kenyan border. This is a growing concern. Democracy is under siege, and our demand is that this must stop. This must stop forthwith.
Mashirika haya yanadai kwamba visa vya utekaji nyara wa wanaharakati vinaendelea kushamiri katika ukanda huu, jambo ambalo wanadai kwamba linatekelezwa kwa ushirikiano na serikali za mataifa hayo kunyamazisha wanaopinga utawala mbaya. Kutoweka kwa Mwambili kumefanyika wiki chache tu baada ya mwanaharakati Boniface Mwangi pamoja na mwenzake kutoka nchini Uganda Agatha Atuhaire kutekwa nyara nchini Tanzania na kudhulumiwa kabla ya kuachiliwa. Kwa sasa wamepiga ripoti kuhusu kutoweka kwake kwenye kituo cha polisi cha Kileleshwa, huku wakitoa wito kwa serikali kusaidia kubaini aliko mwanaharakati huyo, huku swala la usalama wa Wakenya walio nje ya nchi haswa wanaharakati likiendelea kuibua maswali chungu nzima. Gloria Milimu, KTN.
Naam, tunatumai mtampata akiwa salama salmin.